Naitwa Abubakari Mlawa, ni msaidizi wa aliyekuwa mwenyekiti mtendaji wa makampuni ya Motsan, marehemu Subhash Motibhai Patel. Ni kweli mzee amefariki usiku wa kuamkia leo nyumbani kwake hapa Kisutu. Alikuwa anaumwa, lakini wiki hii yote alikuwa anaendelea vizuri na alikuwa anaweza kuzungumza kidogo, lakini ndio hivyo, kazi ya Mungu. Kwa hiyo usiku wa kuamkia leo mzee amefariki, na tumeweza kukaa na familia na sisi viongozi wa kampuni tumekubaliana kwamba mazishi yake yafanyike siku ya Alhamis katika makaburi ya Wahindu pale Makumbusho. Kwa hiyo taratibu za dini na kimila zitafanyika hapa katika msikiti wa Shri Maina Mandal Swaminarayan hapa Kisutu, na baada ya hapo tutakwenda kwa ajili ya taratibu za mazishi kule Makumbusho katika makaburi ya Wahindu.
Labda nini kimesababisha kifo chake?
Mzee alikuwa na tatizo la, alifanyiwa operation ya sikio, lakini baadaye ikawa tatizo la sukari. Sukari ndio ilikuwa inamuumiza sana muda mrefu. Kwa hiyo akawa alipata matibabu nje ya nchi, lakini akaja na kupata matibabu hapa hapa nchini mpaka umauti wake ulipomfika hiyo siku ya kuamkia leo.
Labda kwa wasiomfahamu Subhash Patel pengine unaweza kutueleza nini hasa watu wamwelewe?
Alikuwa ni mfanyabiashara wa Kihindi lakini ni mzaliwa wa Tanzania, kwa sababu alizaliwa Rugoba mkoani Pwani na akasomea elimu yake ya awali kule Rugoba, na baada ya hapo ndo akaja Dar es Salaam. Na amekuwa mfanyabiashara kwa zaidi ya miaka 25 au 30 mpaka hivi sasa. Alianzia gereji ndogo, lakini sasa hivi amekuwa ni mmiliki wa viwanda zaidi ya 15 hapa nchini Tanzania, lakini kuna viwanda vile vile Uganda, tuna Mozambiki na tuna Zambia. Na vile vile tuna mahoteli ya Secret Hotel, White Sand Hotel na mgahawa ya Best Bite vile. Na tulikuwa tunatarajia kujenga kiwanda kingine nchini Ghana. Tupo katika hatua za awali zile.
Na labda pengine mara ya mwisho wewe kuzungumza na marehemu ilikuwa lini na ilikuwa ni kitu gani?
Mara ya mwisho kuzungumza naye ilikuwa ni wiki iliyopita, kwa sababu alikuwa anaweza kuzungumza na alituzidi kutuhusia kwamba tuendelee kuchapa kazi. Na vile vile aliweza kutoa ujumbe kwa wafanyakazi na kuwaambia kwamba anafahamu kwamba wanaumia kuumwa kwake, lakini ana imani kwamba maombi ambayo tulikuwa tunaomba kama sisi wafanyakazi, basi iko siku Mungu atamsaidia na atasimama na atakuja ofisini. Na alisema kama tunavyofahamu yeye ni mchapakazi, na hata yeye kukaa nyumbani muda mrefu anaumia, radhi amempata, lakini ni mtu ambaye alikuwa anapenda kazi na alikuwa anapenda wafanyakazi wake, anawafanya kama wafanyakazi lakini kama vile vile na watoto wake. Kwa hiyo alitupatia ujumbe huo kwamba tuchape kazi na tuwe na imani kwamba iko siku na yeye atakuja. Kwani kukaa kwake nyumbani naye kunamuumiza.
Na watoto labda na mke?
Ameacha watoto wawili na mke mmoja na wajukuu watatu.